Mpenzi mtazamaji, ni kama utani lakini ndivyo ambavyo karamu ya upendo inafanyika. Sasa niko na mwinjilisti kwa mbali, utaona watu ambao wameshikilia baiskeli tayari kwa ajili ya jambo gani? Mwinjilisti atatuambia hapa. Mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kifupi sana, hawa walioko nyuma yetu wanataraji kufanya nini hapa?
Amen, amen. Ndugu mtangazaji wa Radio Furaha, leo ikiwa ni siku ya karamu ya upendo. Sasa hawa ni walemavu lakini wanatumia baiskeli, wanataka kufanya mashindano ndani ya michezo. Ni hatari sana. Tunataka tujue nani atakuwa wa kwanza kwa mashindano ya baiskeli.
Kabla ya hapa kulikuwa kuna nini? Chapu chapu tu kwa kifupi, ili michezo ianze, maana mtazamaji anatamani kuweza kuona kitu gani kinafanyika.
Leo ilikuwa ni karamu ya upendo ya kuwahudumia wahitaji wenye mahitaji maalumu ya
Sawa, na sasa tupo tayari kwa mashindano, si ndio?
nakwambia watu wako moto, wapo na wazee kabisa. Mtashuhudia wazee wakikimbia wenye baskeli na baskeli zao, hata wanaotambaa watatambaa, mtaona, haona mashaka. Mungu ni mwema sana yeah.
Asante sana. Basi mtazamaji, kaa tayari kwa ajili ya mashindano. Sasa Lida yeye atatuongoza haya mashindano, na sasa sijui unatuongozaje, unatuhesabiria kutoka moja kwenda tatu au unaanzia tatu kuja moja?
Yeah. Naamini kabisa mashindano yako moto. Nikisema 1, 2, 3, mtashuhudia mambo yanaanza. 1, 2, 3, twende! Geuza, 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 geuza. Pigeni makofi, shangilieni. Haya, sasa tutapata timu ya wazee kabisa. Tunakimbia wazee kabisa. Wamama wazee.
Zito
Mnaenda mnakimbia mpaka kule mwisho kwenye mti ule. Mnarudi wazee kabisa. Wazee, wewe una nguvu sana.
zito sana.
Wewe sina nguvu mimi.
Wekeza mafuta nasikia.
Mtazamaji, mwenye macho haambiwi ona. Bila shaka umeona mshindi wa kwanza ni huyu hapa. Sijui nimtangaze kabisa. Haya, mshindi wa kwanza ndio huyu hapa. Ndugu yangu unaitwa nani, lakini unajisikiaje kushiriki mashindano?
Gerard, naitwa Gerard Muyinga, ni wa Ilula Isere, mwenyekiti mstaafu.
Aha. Sawa, umejisikiaje kuwa wa kwanza kuwa mshindi lakini pia kushiriki tukio hili?
Yaani nimejisikia raha na viungo vinafanya kazi.
Sawa, niko na mshindi wa pili, alafu sasa wa pili naye ni mbaba, msije mkasema napendelea. Habari ya kwako, lakini ujitambulishe.
Salama salama. Mimi naitwa Ofa Sizari, naishi Mazoni.
Hongera kwa kuwa mshindi wa pili, lakini umejisikiaje kushiriki tukio hili la karamu ya upendo hapa Luganga?
Nimesikia safi kabisa.
Sawa, haya sasa tunajiandaa na mashindano mengine. Lida, utuambie, uje usogee kabisa hapa, utuambie kitu gani kinafuata baada ya haya mashindano ya baiskeli, tujue kwamba kitu gani kinafuata.
Baada ya mashindano ya baskeli, sasa tunaona wabibi wazee wanataka kushindana. Tunamtafuta mshindi wa kwanza na wa pili. Tashuhudia kina mama wazee wabibi wakikimbia, tena ni wajane.
Wamama wako tayari? Maana hapa, maana kina baba hapa wameshashinda tayari.
Wako tayari. Yeah, akina mama wako tayari kukimbia.
Haya basi itabidi uwahesabilie ili waanze hiyo michakato ya kukimbia kwa kweli. Ehe, wako tayari?
Akina mama wako tayari kabisa kwa mashindano. 1, 2, 3.
Lakini pia kuzungumza naye. Kwanza hongera na wewe kwamba umekuwa mshindi, hongera. Mbona unapiga piga kifua? Kwanza unaitwa nani lakini pia unajisikiaje kuwa mshindi wa kwanza?
Nimezaliwa mwaka 1061.
Mtazamaji anakuwa anakuona.
Nimezaliwa mwaka 1061 wakati uhuru.
Asante.
Na maana 9 Desemba nilipozaliwa mimi.
Haya, sawa, utuambie.
Nimefurahi sana kwa ajili ya zoezi hili, kwa sababu sisi wazee anatupa zoezi zuri ya kuchangamsha viungo. Pamoja kuwa na mguu kidogo na nyuma, lakini Mungu kaniwezesha.
Hongera sana. Lakini bila shaka umeshiriki vitu vingine kabla ya hivi. Pia tumeona ugawaji wa nguo na matukio mengine. Umejisikiaje kupokea zawadi hizo pia, hata ikiwemo chakula pia?
Yaani kwa kweli, kwanza nashukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili lote kwa ujumla. Nimefurahi sana, maana tumelishwa, tumevishwa, na tumelishwa kiroho.
Inakuwa ni vizuri,
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, pia tunashukuru sana watumishi na Mungu awabariki sana.
Haya, asante. Kelele za shangwe mtazamaji, bado tuko hapa usharika wa Luganga. Mimi naitwa Mesha Kilongo, ukipenda niite Melo Super, lakini usipate shida, kwa wadogo wananiita kaka fundi, lakini tiki ndefu kama wananiita kuhani mwandishi.
Wewe
Sasa Lida, utupe mwongozo, kitu gani kinafuata baada ya hapa ili tuwe tunajua.
sasa unaenda wazee kwanza,
Watu gani wanafuata na kitu gani kinafuata?
watangulia wazee.
Lida, mwongozo kwako tupate.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Radio Furaha. Baada ya kushuhudia akina mama wazee wa bibi, sasa tunataka tuone wazee akina baba wazee vikongwe kabisa wakifanya zoezi. Tunamtafuta mtu mshindi tena mwingine.
Mshindi anapewa zawadi, lakini
Washindi wote watapewa zawadi.
zisije zikawa zawadi za vigelegele kama mimi za kwangu zimeishia tu hapo hapo.
Wewe, zawadi zipo, tunaamini zawadi zipo, watapewa.
Haya, sawa basi, kama tuko tayari basi tuongoze.
Asante sana. Wazee wanaondoka, kina baba sasa. 1, 2, 3, twende wazee.
Nimegundua mbinu za ushindi, kumbe mbinu za ushindi ni kuruka, sio kukimbia. Sasa niko na mshindi wa kwanza hapa. Mzee, unaitwa nani?
Ernest.
Unatoka wapi na utuambie kwamba imekuwaje, yani umewezaje kushinda?
Basi tu umekimbia tu luka luka hivi.
Maana mbinu ya ushindi, kuna mambo mengine usihangaike kutembea wala usihangaike kukimbia, luka luka utafika, si ndio hivyo eh? Sawa. Sasa tunaye mzee mwingine hapa. Umesema Ernest Kindole, unatoka wapi?
Igingilanyi.
Igingilanyi. Kutoka Igingilanyi mpaka hapa.
Mimi nimetoka Igingilanyi, mtaa wa Maskani.
Sawa, kwanza utuambie ni mara yako ya kwanza kushiriki au ni mara nyingine, lakini pia ulizungumzia tukio lenyewe.
Mimi sasa hivi ni mara ya nne, lakini ni mara ya nne kuja, lakini tulikuwa tuchezi mchezo.
Kumbe michezo hata umefurahia. Naye mzee mwingine. Baba, jitambulishe jina lako kwanza, unatoka wapi?
Elias Mkemabu, Elias Ndundumi Mkemabu, Maruto.
Elia? Aha, kutoka wapi? Kutoka Imaluta. Nilikuwa naona wewe unakimbia unamunyatia. Umejisikiaje kwanza kukimbia au kushiriki tukio hili?
Naona ni kama nimechangamka kidogo.
Amechangamka baba, amechangamka. Jamani, amesemaje? Makofi na vigelegele. Haya, tunaye mwingine, wala hatumwache mtu kwa sababu yuko tayari kuzungumza. Ngoja tuzungumze. Baba, unaitwa nani? Lakini
Naitwa Emilio Kikunga.
nani?
Emilio Kikunga Emilio Mkanyawano Kikunga.
Aha, kutoka wapi?
Mimi kutoka
Mabandani
Kutoka bandani, kwa maana Ilula
pale pale Ilula Sokoni.
sokoni. Aha, sawa. Nilikuwa naona na wewe unapokimbia kama unaiengulila hivi unapita upande huu. Hebu tuambie, umejisikiaje kushiriki michezo hii?
Kushiriki sasa hivi naona ni jambo la muhimu kwa sababu naona nimechangamsha viungo.
Ah, basi sasa tupo tayari kwa ajili ya kitu kinachofuata. Dada Lida, mwongozo tafadhali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa hivi baada ya kuona hao wazee akina baba, sasa tunashuhudia wale wanaotumia magongo, wale wenye ulemavu wanatumia magongo, tunataka kuwashuhudia nao.
Upo serious?
Nipo serious. Wapo tayari, wapo tayari kabisa.
Na wao wako tayari? Macho yangu tafadhali. Mtu mwenye miwani ataniazima.
Haya, wapo tayari kabisa wanaotumia unajua Mungu ni wa ajabu, ana upendo na watu wote, hana ubaguzi.
Utaona hizo karama na huo upekee ambao watu wamekuwa nao hapa.
Yeah. Wapo tayari kabisa.
Haya, basi sawa, tuko tayari, tupe mwongozo wa namna ya kuanza mashindano hayo sasa. Hapa kazi iko.
Sasa tunawaruhusu wale wanaotumia magongo kutembea. Wanaanza sasa, angalia wanapoanza kufanya mazoezi ya nguvu sasa. Michezo ya leo ni moto moto. 1, 2, 3, twende.
Wewe